Kama wewe ni mpenzi wa maendeleo ya ngumi, basi taarifa ikufikie kuhusiana na bondia Fadhili Majiha ambaye ni bingwa wa WBC Afrika kutoka nchini Tanzania. Fadhili Majiha, kumbuka, ni bondia nambari 1 nchini Tanzania. Kwa sasa anafahamika kama Kiepenyani. Yeye ameweka rekodi ya kuwa bondia wa kwanza kupata hadhi ya nyota 4.5 tangu nchi ipate uhuru, huku akivunja rekodi ya bondia HassanMwakinyo pamoja na Tony Rashid katika mtandao ambao unahusika kwa kurekodi mapambano pamoja na rekodi za mabondia duniani BoxRec. Fadhili Majiha ameweka rekodi hiyo. Ikumbukwe siku 7 zilizopita alikuwa ameshinda mkanda wa ubingwa wa Afrika kwa kumchapa bondia Bongani Mahlangu kutoka nchini Afrika Kusini katika pambano la raundi 10, pambano lililofanyika katika ukumbi wa PTA Sabasaba jijini Dar es Salaam. Kumbuka Fadhili Majiha asili yake ni mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa. Mbali ya kufikisha nyota hizo 4.5, lakini pia ameingia katika orodha ya mabondia 10 bora duniani akiwa katika nafasi ya 7 kati ya mabondia 1505 kwa sasa. Lakini rekodi hizi zinaweza kubadilika muda na wakati wowote kwa kadiri mapambano yanavyochezwa ya mabondia mbalimbali duniani. Na hapa nchini Tanzania katika uzani huo wa Bantam ni bondia namba 1 kati ya mabondia 54. Lakini nikukumbusha tu bondia HassanMwakinyo ndio bondia wa kwanza nchini Tanzania kufikisha hadhi ya nyota 4 pamoja na kuingia katika 10 bora ya duniani katika uzani wa Super Welter kwa kukaa katika nafasi ya 9 kabla ya Tony Rashid kufuatia kwa kufikisha nyota 3.5 na kuingia katika 20 bora ya dunia ya uzani wake wa Super Bantam ambao uzani huo una mabondia 1248. Mafanikio ya bondia Fadhili Majiha yanatajwa kwamba yanakuja baada ya kuchukuliwa na kampuni ya HB Sadik Boxing Promotion ambao ndio waliohusika kumwandalia pambano lake la kuwania mkanda wa ubingwa wa WBC Africa dhidi ya Bongani Mahlangu, licha ya mtandao wa BoxRec kuonekana kwa majina ya Mghana Azuma Kofia ambaye jina lililokuwepo baada ya Majiha kumtwanga Hovenhorn wa Uingereza Novemba 25 mwaka jana. Lakini pia vyanzo vingine vya habari vinasema kwamba ushindi dhidi ya Bongani Mahlangu kutoka nchini Afrika Kusini ndio uliompeleka Fadhili Majiha katika nafasi hiyo 7 katika uzani wa Bantam kidunia akiwa na nyota 4.5, na vinasema kwamba Majiha anakuwa bondia wa pili wa Tanzania kufika viwango vya juu nyuma ya Mbwana Matumla African Golden Boy aliyewahi kufika nafasi ya 3. Tutajadiliana kwa pamoja ili tuweze kupeana elimu juu ya hilo na mengineyo kuhusiana na rekodi hizi zinazowekwa na mabondia kutoka hapa nchini Tanzania. Tutajadiliana hapo katika sehemu ya comment, msikilizaji. Nitakusomea pia baadhi ya mapambano ambayo Fadhili Majiha amecheza na kushinda kwa mabondia mbalimbali, lakini watu wengine wameendelea kumpongeza kama Mwenentriki anasema kwamba noma, ameweka mikono juu wakimpongeza. Nasoma comment hizi kutoka katika peji za mbalimbali zilizowekwa katika mitandao kuhusiana na habari hii. Goldie Slow leo anasema kwamba mambo kabisa, kaisaka rekodi yake kimya kimya bila makelele. Hongera champion, anaitwa Bwana Pekee. Mwingine anasema kwamba muuza sendo anajiita hivyo, hongera kwake, anaandika hivyo. Mtu noma sana, anaitwa Haji Musira huyu. Lakini pia habari hii imewekwa na mtandao wa BMT Tanzania kwa kumpongeza bondia huyu Fadhili Majiha, na watu mbalimbali pia wametoa maoni yao. Promoter Sada Kida yameandika kibabe mashallah, ameandika hivyo na kumpongeza bondia huyu kwa kufika hadhi hiyo ya nyota 4.5, si mchezo. Sasa baadhi ya mapambano ambayo amecheza Fadhili Majiha ni lile ambalo lilifanyika katika ukumbi wa Rock City Mall kule mkoani Mwanza alipomchapa bondia Renzi Lozia. Lakini pia pambano lingine lilokumbukwa la bondia Fadhili Majiha ni lile lililomchapa Jamari Kunoga, ilikuwa ni katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Hao ni mapambano ya hivi karibuni ya bondia huyo Fadhili Majiha kwa mwaka wa 2023. Lakini nikumbushe tu bondia Fadhili Majiha kwa sasa jumla ya mapambano aliyocheza ni mapambano 50. Ameshinda jumla ya mapambano 32, na katika hayo mapambano 32 ameshinda kwa KO mapambano 15 huku 14 akipoteza, na katika hayo mapambano 14 aliyopoteza mapambano matatu amepoteza kwa KO, lakini pia ametoka sare mapambano 4. Huyo ndio Fadhili Majiha kutoka nchini Tanzania. Ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec.
Majina yake kamili ni Fadhili Omari Majiha. Lakini pia Fadhili Majiha atakumbuka kwa mapambano yake mengine, ilikuwa ni mwaka 2019 alipomchapa Patrick Kimweri kwa TKO. Lakini huyu Patrick Kimweri alishapigana na Fadhili Majiha mara mbili, zote amepigwa kwa TKO mwaka huo huo 2019. Fadhili Majiha ana rekodi nzuri ya kupigana nje ya nchi na kushinda. Itakumbukwa mwaka 2021 alimchapa Heaven Horn katika pambano lililofanyika Marekani. Alimchapa kwa TKO, tena ilikuwa ni TKO ya raundi ya 4 katika pambano la raundi 10. Huyo ndio Fadhili Majiha, ana rekodi za kushinda nje ya nchi mbalimbali. Pambano lingine ambalo bondia Fadhili Majiha alishinda nje ya nchi ni lile alilopigana kule nchini Afrika Kusini. Ilikuwa ni mwaka 2018 alipomchapa bondia Lofiwa na Musho. Lakini pia atakumbuka kwa pambano lake lingine la nje ya nchi ilikuwa huko kwa nchini Afrika Kusini alipomchapa Gabriel Ocheng. Lakini pia alishapigana nchini Jakarta ambapo alimchapa bondia Henry Amor, ilikuwa ni mwaka 2013. Kwa hiyo ni bondia ambaye pia anafanya vizuri akienda nje ya nchi. Pambano lake la hivi karibuni nililokuambia la nje ya nchi alipomchapa bondia Heavy Horn katika pambano hilo la nje ya nchi lililofanyika huko nchini Marekani. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa unaweza kutusupport kwa chochote kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapo, kuanzia shilingi 500, au unaweza kutupigia na kutufahamisha unataka kutuchangia nini, labda vifaa alikadhalika na vingine ambavyo vitatuwezesha sisi kufanya kazi yetu kwa ufasaha zaidi.